Said Fella ni ndugu yangu kitambo sana, na ili game letu na ndio game letu, na sisi ndio waasisi wa Bongo Flava hii Tanzania. Nilikuwa sitaki kufanya interview kwa sababu kuna watu wengine wanajitia mimi sijui Bongo Flava, hawajui Bongo Flava. Alikiba ni msanii ambaye kuwa familia yake kama mimi ni familia friend pale kwao. Sister wetu yule Kajala alikuwa akipanda jukwaani, akitembea watu wote wanakaa kimya.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimetembelea Kilungule kwa Said Fella kwenye Maulidi, ambapo pia kuna ndoa ya mtoto wake anaitwa Sabrina. Kikubwa zaidi nimekutana na promota mkubwa hapa nchini Tanzania, Promota Bonga. Najua wengi wanamfahamu. Kwa wasiomfahamu basi watamfahamu kupitia kipindi hiki. Promota Bonga, habari yako?
Bwana poa tu, mambo vipi mdogo wangu?
Nipo poa na muda mrefu sana kaka mkubwa hujaonekana. Ukimya umepita sana hapa. Nini haswa tatizo?
Nilikuwa sipo na unajua kama vile kwenye game hili nilikuwa sipo, nilikuwa safari, lakini sasa nimerudi. Kwa hiyo nimerudi na kazi zinaendelea.
Na uwepo wako hapa kwenye Maulidi inaonyesha kabisa una ukaribu wa karibu kabisa na Said Fella. Ushikaji wenu, yani urafiki, ulianzaje anzaje?
Wakati mimi niko Italy, yeye yuko South Africa, umeelewa? Wakati mimi narudi Tanzania kwa haso mambo ya Kitanzania, game la Tanzania, na yeye akatoka South Africa akaja Tanzania, tukakutana, umeelewa Kiswahili? Tulivyokutana katika game hili, yeye alikuwa anapambana na kina Juma Nature na mimi nilikuwa napambana na wasanii wengine. Alikadhalika tulishikana sana toka kipindi hiko. Toka kipindi hiko, unajua zamani Bongo Flava watu walikuwa hawajui. Zamani Bongo Flava unamwona kama yule Prince Dully Sykes, yule ndio msanii wa kwanza kumchukua mimi, kumtengeneza. Yani naenda kumchukua kwa mama yake pale, naenda kufanya naye show. Dully Sykes bado mdogo, mama yake mzazi anakuambia, "Bonga, naomba muangalie mtoto mtundu sana huyo." Unaelewa Kiswahili?
Mama yake Dully.
Mama yake Dully mimi ni dada yangu. Unanielewa? Kwa hiyo namchukua Dully, mama yake ananisii, angalia sija kutoroka, unajua Dully bado mdogo. Umeelewa? Na Dully ndio ni mwanzishi wa Bongo Flava. Hii unaona Bongo Flava? Dully ndio mwanzilishi wa Bongo Flava hii Tanzania, ila watu wengi hawajui. Na mimi unajua interview nyingi nilikuwa sitaki kufanya interview kwa sababu kuna watu wengine wanajitia mimi sijui Bongo Flava, hawajui Bongo Flava. Bongo Flava ukitaka ujue niite mimi. Unanielewa? Afu nitakwambia watu wa Bongo Flava alikuwa mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Kwa hiyo alikadhalika turudi kwenye Said Fella. Said Fella ni ndugu yangu wa kushibana. Yaani mimi nikidondoka hapa Said Fella lazima aje mbio. Fella akidondoka Bonga lazima aje mbio. Alikadhalika muona mke wangu, huu ni mwezi wa 6, marehemu mke wangu alifariki, mimi niko sipo.
Pole sana.
Asante sana. Lakini Said Fella ndio mtu wa kwanza kukanyaga pale katika ile ardhi, Alikuwa Said Fella pale, alikuwa kina Tundamani, wakina Prince Dully Sykes, Alikiba, kina nani, wasanii wengi walikuwepo. Lakini Fella alikuwa kipaumbele kujua maiti inatokaje, hospitali inaenda vipi nini. Kwa hiyo ni watu ambao kwa tumeshibana sana. Yaani tumeshikana, jambo lake lolote hata kama yupo hapa, mimi lazima nikanyage hapa nyumbani kwake. Kama mimi nipo hapa Tanzania, lazima nikanyage nyumbani kwake. Mimi ndio niingie in deep. Kwa hiyo urafiki wetu na undugu wetu umeshibana mpaka umepitiliza. Mtu mwingine anaweza akatuita sisi mapacha kwa sababu muda mwingi tuko wote. Tukiwa na gari, tuna gari moja tunatembea wote. Mmoja atapaki gari lake, tutatembea na gari moja wote. Tukisafiri tunasafiri wote. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeshikana na hususan kazi zetu ndo zile zile, ni tofauti tu, yeye kajitenga yuko Wasafi, manager Diamond, mimi niko kwenye kazi zangu za promote. Unaelewa Kiswahili? Kwa hiyo sasa tumerudi Tanzania na tunaliendekeza game, tunaendesha game, na hususan tushaanza show ya kwanza iliyofanyika Zakhem Complex pale. Tulifanya show na ya Moto Bendi na Christian Bella, umeelewa? Na yule mzee wa Ngenga. Kwa hiyo ndio tumeanza. Kwa hiyo tuna kitu tunakianzisha ambapo kwa tutakitangaza rasmi na waandishi wa habari tutakuiteni, tutaka tupige chaka hadi chaka. Yes.
Na mimi nataka nijue kitu kimoja. Promota Bonga unatajwa sana kwenye ngoma za Alikiba. Ukaribu wako na Alikiba ulianzaje?
Alikiba ni msanii ambaye kuwa familia yake kama mimi ni familia friend pale kwao, kwa sababu baba yake mzazi marehemu, mama yake yuko hai.
Kiba nimesafiri naye sana. Nilikuwa katika uhusiano wetu mimi na wewe, kuzungumzia Kiba tunazungumzia kama ndugu naye, kwa sababu tuko pamoja sana. Ndio maana jambo lake lolote mimi niko mbele, jambo lake yote likitokea kwangu mimi lolote, yeye yuko mbele kwangu, kwa sababu ushibano wetu tulikuwa pamoja, tumefanya kazi nyingi, tumefanya show nyingi. Kwa hiyo namchukulia kama mdogo wangu. Na uzuri wa Alikiba ni msanii ambaye kuwa anajielewa, ana heshima, alafu ana upendo, alafu anakumbuka kwamba kaka zangu. Umeelewa? Ni mtu ambaye kama mfano msiba mke wangu, unaweza kusema kwamba Kiba kanipa mimi milioni 5. Unaweza kujua hivyo kama kitu kama hiko, lakini leo lazima nimpe shukrani kwake kwamba ni msanii ambaye kuwa ana huruma, anajielewa, afu anakumbuka tumetoka wapi. Kwa hiyo ni msanii ambaye kwa mimi mwenyewe nimemshiba, afu anakumbuka. Afu sisemi kwamba baba wasanii wengine hawajakuja kunisupport, ni wengi wananisupport na wengi michango, lakini nimzungumzia Alikiba. Nilipotoka naye nimesafiri naye sana kwenye game hili nje mbali mbali, tumefanya show nyingi. Yani ni kama mdogo wangu, tumefanya kazi. Na unajua watu wanashindwa kuelewa hii hapa tupo kwenye Maulidi. Sitaki kuongea sana, lakini siku ukinitaka mdogo wangu tukae chini tuongee, na madini mengi sana. Nina show za zamani tunaondoka, umeelewa? Zamani wakina TIDMC sio msanii. TID alikuwa anapandisha watu. Hello, please do success, anapanda jukwani nani? Watu zote hazijui hizo. Umeelewa? Kuna vitu vingi.
Anakuwa vizungumze Bonga.
Kwa hiyo hapa leo tuache, tuko kwenye Maulidi ya mtoto wetu. Mwenyezi Mungu amjalie awe kwenye ndoa salama. Mtoto wetu yule Sabrina ameolewa. Leo tupo kwenye Maulidi. Mwenyezi Mungu akijalia, na naombea sana dua washikamane na mume wake, wapendane, waendekeze game, game liendelee. Umeelewa Kiswahili? Kwa hiyo tuko kwenye Maulidi. Sasa siku tukikutana tuongelee mambo ya Bongo Flava sasa. Hapo mdogo wangu unaweza ukakaa chini ukashika kichwa. Umeelewa?
Noma sana. Lakini nataka nijue kitu kimoja. Wakati Dully alikuwa na ndoto mbili. Ndoto ya kwanza, Dully ni mpishi, alitaka kuajiriwa pale Kilimanjaro Hoteli, lakini pia alitaka kwenda jeshini. Lakini pia alikuwa anafanya muziki wa Bongo Flava kipindi hicho anatoka ngoma ya Julieta. Baada ya kuisikia ngoma ya Julieta ikitambulishwa na DJ JD, Dully akakatisha ndoto zake za kuwa mpishi wala kwenda jeshini. Hii unaifahamu?
Nitakupa kisa kimoja cha Dully alichochekesha watu. Nakumbuka kipindi kile ilikuwa mgeni rasmi alikuwa RPC wa Morogoro. Tulikuwa kwenye show Kaumba, kuna ukumbi unaitwa Kaumba. Prince kama vile mamake alivyoniambia, Bonga mwangalie mtoto mtundu sana huyo, asije akakukimbia. Umeelewa? Na kipindi kile tunaenda kufanya show, tunaenda Costa nzima, wasanii wamejazana. Umeelewa Kiswahili? Kwa hiyo tumeenda kwenye show pale, sasa watu wako hotelini, vyumbani. Ule ukumbi Kaumba kuna vyumba humo ndani. Sasa watu wamejazana kule, mgeni rasmi RPC kakaa pale nani nani. Sasa inapigwa Julieta ile inachokonola chokonolewa hivi, anaitwa Prince Dully Sykes. Prince kajisahau kalala. Kajisahau kalala chumbani. Anaitwa kabidi anti hasira mimi nifuate chumbani, piga mlango teke. Wewe unaitwa kule unapata kwenye show, katoka mbio na kibukta chake. Yaani usijua utoto kupanda jukwani watoto wamesahau. Unasema Julieta hilo.
Prince kwa Julieta. Julieta nakupenda kwa dhati lakini majirani.
Vitu viko vingi sana, kuna kumbukumbu nyingi tumefanya, yani ni vitu ambokuwa yani viko vingi sana vya Bongo Flava. Kuna siku nitakaa chini na wakubwa wenzangu akina Joseph Kusaga, kuna mtu anaitwa Taji Liundi, kuna mtu anaitwa G Lava. Umeelewa Kiswahili? Nataka siku niwakusanye, nimuombe Joseph atupe kipindi pale Clouds, au tumuombe Nasibu atupe kipindi Wasafi, au media yoyote ile, au nyote, hata press, tufanye press moja ile. Mimi na show hadi za zamani za live tumezirekodi mpaka leo, sijai kuziachia hata mmoja. Waone wasanii walivyokuwa zamani wanaimba. Ukiambiwa huyu Dully, ukiambiwa huyu Alikiba, ukiambiwa yule pale si nani, utakataa. Unaelewa Kiswahili? Waone madada wengine mastaa sasa hivi walikuwa wanaonyesha fashion show kabla wasanii hawajapanda. Hivyo unaweza kumuelezea mtu kama Kajala alivyokuwa akipanda kwenye stage akionyesha fashion show wewe.
Wewe Kajala alikuwa anaonyesha fashion show.
Wewe acha wewe. Sister wetu yule Kajala alikuwa akipanda jukwaani akitembea watu wote wanakaa kimya.
Kipindi hiko. Kwa hiyo sasa hivyo vitu
Alikuwaje Kajala?
Asielezee hivi, acha kabisa. Kwa hiyo kipindi hiko sio cha masiala tulichoongelea. Leo watu wengine hajui maana Bongo Flava, haelewi maana yake nini. Hata mtu ukimuuliza sasa hivi hapa muasisi wa Bongo Flava, mwanzilishi, hata kwa kutajii, lakini ukiniita mimi nitakwambia nani alianzisha Bongo Flava, mimi nitakwambia nani. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye ameanzisha hii Bongo Flava, aloanza kuimba Bongo Flava Dully. Ila mtu anashindwa kuongelea, mbona mimi siji kusema mbona Alikiba, mbona sisemi Nasibu, mbona sisemi nani, mbona nakwambia Dully. Mimi naijua na mimi naelewa. Na hii sanaa Tanzania mimi naijua. Hakuna mtu anaweza kanidanganya, mtu yote atoke huko, sio hakuna. Yaani hususan kuna watu kama marehemu, Mungu amjalie kwa alipo marehemu Ruge, tumekaa nao. Marehemu Ruge alikuwa akiwa na jambo lake lolote ananiita Bonga, njoo, tunakutana THT kule, tunaongea, tunajadiliana, bwana kuna moja hii tunafanyaje hivi, unanielewa? Tuko tunafanya vitu vingi. Sasa leo watu hawezi kuelewa hivyo vitu. Kwa hiyo mimi ndio maana nakaa nikiamua kufanya vitu kama sasa hivi. Sasa tunataka tufanye, unajua sasa hivi unaona mapromota wengi wamekwama kufanya show. Hujui kwa nini wamekwama kufanya show?
Ni kwa nini?
Wasanii wengi waliokuja sasa hivi kizazi kipya na wasanii waliokuwepo hao wakina Nasibu, wakina Alikiba, si wakina wengi ambao kwa wote akina tunazungumzia hao kizazi kipya.
Mario,
Msanii sasa hivi ukimgusa atakwambia anataka milioni 30, 20 kwa hawa wasanii wadogo wadogo, wakubwa kama hao wengine 60, 70, 80. Sasa promoter ile hela anaitoa wapi? Kwa hiyo unatakiwa utafute sponsor ambao kwa ukitaka kufanya show na Nasibu, ukitaka kufanya show na Alikiba, utafanya show na inabidi utafute sponsor. Ukishampata sponsor kwanza ndio uweze kufanya show za wale. Umeelewa? Sasa ndio maana ukuta mapromota wengi sasa hivi wafanye show kwa ajili ya kutafuta sponsor. Sponsor lazima una channel ya kupata sponsor. Kwa hiyo sasa hivi vitu vipo vinafanyika, wenzetu wa Kenya, wenzetu wa South Africa, wenzetu wa wapi, show nyingi za kwao wanafanya na sponsor. Wewe utegemee ile show yako, si utoe hela yako mkononi ukakope hela si nini, hamna mambo hayo sasa hivi. Weka mzigo pale, saini mkataba mwanasheria, msanii anafanya show. Lakini hamna tena show zile bwana, labda utumie uwezo wako, ubaba wako, umwambie bwana hapa kuna show hivi hivi hivi, unaomba akupunguzie hivi. Lakini hivyo pia yeye mwenyewe ana familia yake, msanii ana nyumba, anahitaji alipe kodi, ana baba na mama anahitaji kula, kwa hiyo anamwangalia yeye. Na muziki sasa hivi ulivyo, yani ukibuki umepitwa. Sasa hivi game ni, yani game la Bongo Flava ni ngumu sana kwa Tanzania hii sasa hivi. Kila mtu anamtolea macho mwenzake. Sio kama zamani unaweza ukatoa jimbo moja ukakaa mwaka mzima uko unasubiri. Sasa hivi hakuna kitu kama hiko.
Unawazungumziaje warembo wa Tanzania kipindi cha Bongo Flava? Unawazungumzia kama wakina Wema Sepetu walikuwa watu wa namna gani?
La, mimi sitaki kuzungumzia huko kwenye warembo. Kwa sababu gani? Huko kwenye warembo huko dada zetu wengine vipi tunajua vizuri sana. Sasa ukizungumzia mambo kama hayo, mimi ukiniambia tuzungumzie Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava, nitakwambia na tuzungumzie Bongo Flava.
Jide, Lady Jaydee alikuwa mtu wa namna gani kipindi kile? Achana na kipindi hiki.
Lady Jaydee dada yangu naheshimiana naye sana, nampenda sana, ni bonge la mwanamuziki, anajielewa. Naona toka aanze mpaka leo hajakosea.
Bonga, mimi nisikucheleweshe, mimi nitakutafuta siku special tuzungumze vitu vingi sana. Neno lako la mwisho, nadhani kama leo Mwenyezi Mungu atakuwa akakuchukua, Watanzania wapende game ya muziki wa Bongo Flava wakukumbuke kwa kitu gani?
Wanikumbuke kama muasisi wa Bongo Flava Tanzania. Yani unajua siku zote ukifa ndio utasemwa mazuri, utafanywa kila kitu. Lakini ukiwepo hauonekani. Angalia misiba mingi inayotokea watu, umeelewa? Lakini Tanzania hii ukitaka kuwauliza wanaojua muziki lazima muulize, mtafute Bonga.
Bana, nilikuwa nikipiga story na promoter Bonga. Huyu ni promoter mkubwa sana Tanzania na muasisi wa Bongo Flava. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi na mwanangu Ray wamehakikisha kwamba kila kitu kimenyoka kama Lola Kaumo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.